رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وافتح لنا أبواب الفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، اللهم نور قلوبنا بالعلم، اللهم نور قلوبنا بالعلم، وارفع أذهاننا عن درجة الوهم، وحل أخلاقنا بالحلم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni za juzi, safina za jana, si ndio? Someni za jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sihhatihi, sharti za kusihi kwake. Arba'atu ashiyaa, ni mambo mane. Shurutu sihhatihi, Sharti za kusihi kwake arbaatu ashiyaa, ni mambo mane. Islamun ni Uislamu, wa aqlun na akili, wa naqaun na kutakasika, an nahwi haidhin na mfano wa hedhi, wa ilmun na kujua, bikauni lwakti kwa kuwa wakati, qabilan lisaumi ni wenye kukubali kufunga. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu wujubihi, sharti za kupasa kwake, khamsatun ni tano. Islamun ni Uislamu, wa taklifun na kukalifishwa na sheria, wa itaqatun na kuweza, wa sihatun na uzima, wa iqamatun na kuwa mkaazi wa mji. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanuhu, nguzo zake, thalathatun ni tatu. Niyatun ni kutiania, lailan usiku, likulli yaumin kwa kila siku, fil fardhi katika faradhi, wa tarku muftirin na kuacha chenye kufunguza, dhakiran hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka, mukhtaran hali ya kuwa ni mwenye kuchagua, ghaira jahilin sio mjinga, maadhurin mwenye kupewa udhuru, wasaimun na mwenye kufunga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sihatihi, sharti za kuswihi swaumu, arbaatu ashiyaa ni mambo mane. Islamun ni Uislamu, wa aqlun na akili, wa naqaun na kutakasika, an nahwi haidhin na mfano wa hedhi, wa ilmun na kujua, bikauni alwaqti kwa kuwa wakati, qabilan lisaumi ni wenye kukubali kufunga. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu wujubihi, sharti ya kupasa kwake, khamsatun ni mambo matano. Islamun ni Uislamu, wa taklifun na kukalifishwa na sheria, wa itaqatun na kuweza, wa sihatun na uzima, wa iqamatun na kuwa mkaazi wa mji. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanuhu, nguzo za swaumu, thalathatun ni tatu. Niyatun ni kutiania, lailan usiku, likulli yaumin kwa kila siku, fil fardhi katika swaumu ya faradhi, wa tarku muftirin na kuwata chenye kufunguza, dhakiran hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka, mukhtaran hali ya kuwa ni mwenye kuchagua, ghaira jahilin asiye mjinga, maadhurin mwenye kupewa udhuru, wasaimun na mwenye kufunga. Someni hizo. Someni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sihhatihi, sharti za kusihi kwake, arbaatu ashiyaa, ni mambo mane. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutasoma mambo matatu katika saumu. Leo tutasoma sharti za kusihi na sharti za kupasa na nguzo. Hivi vitu vitatu ni vichache vichache na tumeona tuvikusanya mahali pamoja inshallah ili tuendelee navyo. Cha kwanza tutakachokizungumza leo ni shurutu sihatihi, sharti za kusihi swaumu. Yawezekana ikawa mtu amefaradhiwa kufunga, lakini akifunga saumu yake isiswihi. Na mambo yanayofanya swaumu isiswihi ni moja kati ya haya mambo manne. Mtu aweza akafunga asubuhi mpaka jioni kwa kuitakidi ya kuwa saumu yangu iko sawa, imeswihi, kumbe saumu haikuswihi. Kwa nini saumu ile haikuswihi? Kwa sababu imepambana na moja kati ya haya mambo mane. Shurutu sihatihi arba'atu ashiyaa. Sharti ya kwanza islamun, ni Uislamu. Sharti ya kwanza nini? Ni Uislamu. Sharti ya kwanza ili saumu iswihi ni mwenye kufunga awe ni Muislamu. Akija kafiri ambaye hajapiga shahada akaona Waislamu wafunga na yeye akaketi na njaa mpaka jioni kwa kuitakidi ya kwamba yuwafunga, saumu yake haiwezi kuswihi kwa sababu amekosa sharti moja ambayo nini? Ni Uislamu. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni yeye asilimu. Akimaliza kusilimu ndio afunge. Imeeleweka hii? Sharti ya kwanza ya saumu kuswihi ni Islamun. Ina maana mtu ambaye si Muislamu somo yake haiswihi. Sharti ya pili wa aqlun, na akili. Yule anayefunga baada ya kuwa ni Muislamu kisha awe na akili. Ambaye hana akili, kwa mfano mwenda wazimu, somo yake haifanyi nini? Haiswihi. Kwa mfano mtu ambaye amepotewa na fahamu, amezimia, mtu ameanguka hapa mchana wa Ramadhani akapoteza fahamu, kipindi kile ana akili, somo yake haiswihi hata kama ni Muislamu. Tofahamiana? Kwa hivyo kuwa ni Muislamu, lakini kwa sababu amepoteza fahamu, imma ni mwenda wazimu au mfano wake, mtu kama yule saumu yake haitofanya nini? Haitoswihi. Ndio sharti ya pili ya swaumu kuswihi. Sharti ya tatu wanaqaun, na kutakasika, an nahwi haidhin, na mfano wa hedhi. Hedhi, nifasi, itakasike, mwanamke atakasike. Kwa hivyo mwanamke aweza akawa ni Muislamu, aweza akawa ana akili, lakini kwa sababu amefunga wakati ambao yuko katika damu yake, somo yake isifanye nini? Isiswihi, kwa sababu amekosa nini? Sharti miongoni mwa sharti za kuswihi saumu. Shekhe, uko hapa wewe? Haya, tufahamiana masharifu. Kwa hivyo sharti ya tatu ni naqaun an nahwi haidhin, ni kutakasika na mfano wa nini? Wa hedhi, ambayo sharti hii ya wagusa zaidi wanawake. Kuna tofauti kati ya hedhi na janaba. Nikisema hedhi maana yake na nifasi pia imeingia ndani. Huwezi kufunga, mwanamke hawezi kufunga akiwa bado yatokwa na damu. Hawezi kufunga ikiwa yuko katika nifasi. Ama ukiwa na janaba unaweza ukafunga na somo yako itaswihi. Hautopata tu nafasi ya kuswali, hutopata nafasi ya kusoma Qur'ani, lakini mwenyewe umeamua wewe kwa ujeuri wako ushinde na janaba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yani ile kuonyesha kwamba wewe tofahamiana, usiku umemwingilia mkeo kisha ukaamua wacha tu, si mimi nafunga bana.
Ukashinda na janaba lako, saumu itaswihi, kwa sababu janaba si sharti ya kuswihi saumu. Hautoswali, hutosoma Qur'ani, kwa sababu kuswali na kusoma Qur'ani ni sharti usiwe na janaba. Tufahamiana mashekhe? Wanaqaun, na kutakasika, an nahwi haidhin, na mfano wa hedhi. Sharti ya nne, wa ilmun, na kujua, bikauni alwaqti, kwa kuwa huo wakati, qabilan lisaumi, ni wenye kukubali kufunga. Sharti ya nne ni ule wakati unaofunga ujue ya kuwa huo wakati nakubaliwa kufunga. Sawa, wewe ni Muislamu, ni sawa, alhamdulillah. Alhamdulillah, una akili, huna wazimu, alhamdulillah. Ikiwa ni mwanamke ametakasika, hana hedhi wala nifasi, alhamdulillah. Lakini swali litakalokuja, huu wakati unaofunga wakubaliwa mtu kufunga? Tofahamiana? Yaweza kuwa umekamilisha yote, lakini wafunga wakati ambao sio. Kwa mfano, mtu kufunga siku ya Idi, Eidul Fitr na Eidul Adha, mtu kufunga ile zile siku, somo yake itaswihi, lakini Muislamu ana akili, mwanaelewa. Lakini ikiwa ni mwanamke hana mfano wa hedhi, somo yake itaswihi kufunga siku za Idi? Haiwezi kuswihi. Na ndio maana wa ilmun bikauni alwaqti qabilan lisawmi, mbali na kukamilika masharti yote, kisha na huo wakati anaofunga saumu yaswihi kufunga. Zile ayamu tashriq, siku za misikita, zile siku ngapi za misikita? Siku ngapi hizo? Siku tatu. Tofahamiana, zile siku tatu zile waweza kufunga. Kama huwezi kufunga, maana yake hata kama umekamilisha masharti yote haya, somo yako haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuswihi. Au kwa mfano nisfu Shaabani ni kesho. Yani inshallah tukifika kesho itakuwa tumefika nisfu Shaabani, itakuwa tumebakisha siku 15 tu tuingie mwezi wa Ramadhani. Tutakuwa na dua hapa msikitini inshallah biidhnihi tabaraka wa taala. Baada ya nisfu Shaaban, baada ya nisfu Shaaban, yani baada ya kesho Jumanne, kuanzia Jumatano ni haramu kufunga, ni haramu kufunga kwa mtu ambaye hana mazoea ya kufunga. Ni haramu kufunga kwa mtu ambaye, ni haramu kufunga kwa mtu ambaye hadaiwi. Abdussalam Joko, kwa mtu ambaye hafanyi nini? Hadaiwi. Tufahamiana? Yani wewe kuanzia Ramadhani ya mwaka jana ilipomalizika umekula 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 umekula. Sasa kuanzia Jumatano ndio salam kaifu, alhamdulillah, karibu. Sasa kuanzia Jumatano ndio wataka kufunga. Kwa lugha nyingine wataka kufanya mazoezi kwa ajili ya saumu, itasihi. Lakini wewe ni Muislamu, lakini una akili. Ikiwa ni mwanamke hana hedhi, itaswihi saumu? Haiwezi. Kwa nini haiswihi? Kwa sababu huo wakati wakubaliwa kufunga. Ndio maana hili neno hili wa ilmun bikauni alwaqti qabilan lisaumi. Lakini kama mtu yadaiwa aweza akafunga bila wasiwasi wowote. Tufahamiana, mtu kama yadaiwa aweza akafunga hata Ramadhani bado kesho kutwa, wadaiwa siku moja zaifunga leo. Ama yule ambaye anataka kufunga tu kwa sababu sasa Ramadhani yaja na yeye atakafanya mazoezi ajiweke vizuri ili ikija asisikie njaa, tutangojeana mpaka Ramadhani ikifika ndio tufanye nini? Tufunge. Wale ambao hufunga Alhamisi, Jumatatu ni mazoea yao, sheria imeruhusu wao waendelee. Kwa hivyo hizi nne ndio shurutu sihati as-sawm. Ya kwanza ni Islamu, ya pili ni aqlun, ya tatu ni naqaun an nahwi haidhin, ya nne ni ilmun bikauni alwaqti qabilan lisawmi. Zimeeleweka hizi sharti za kuswihi? Twende sharti nyingine. Faslun Shurutu wujubihi, sharti za kupasa swaumu khamsatun, ni tano. Zile tulizosoma ni sharti za kuswihi. Sasa tusoma sharti za kupasa. Ni nani ambaye Ramadhani kwake yeye lazima afunge? Ndio maana yake. Yule ambaye Ramadhani kwake yeye lazima afunge nani? Ni yule aliyekamilisha masharti matano. Sharti ya kwanza ni Islamun. Ukiwa ni Muislamu lazima ufunge. Sharti hiyo hiyo ya Uislamu tumeiona katika sihhatu saum. Ukiwa wewe ni Muislamu lazima ufunge. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili wa taklifun. Turudi katika Uislamu. Ina maana mtu ambaye si Muislamu analazimishwa kufunga, na hata akifunga pia haitoswihi kama tulivyosoma huko nyuma. Sharti ya pili wa taklifun, kukalifishwa na sheria. Sharti ya pili ya kuswihi swaumu ni kukalifishwa na sharia. Mtu ambaye ni mukallaf. Taklif huja kwa moja kati ya njia mbili. Imma ni mtu awe amebalighi, ameota, na tumezungumza huku nyuma kuota kwa mwanamume ni vipi na kuota kwa mwanamke ni vipi. Tufahamiana. Ima ni kuota au ni kufikisha miaka 15 hata kama mtu hajaota. Nakumbuka tukizungumza masala alamatul bulughi, tulisema mtu hubalighi, mtu huwa ni mukallaf kwa moja kati ya njia mbili. Imma afanye ihtilam, aote, au kama hakuota afikishe miaka 15. Mwanamume mwanamke wakifikisha miaka 15 hata kama hawajaota wahesabiwa kisheria washabalighi. Ama mwanamume amefika miaka 13, 14 ameota, ahesabiwa kuwa ashabalighi hata kama hajafika miaka mingapi? 15. Kwa hivyo sharti ya pili ni taklif, awe mtu ni mukallaf, amekalifishwa na sheria, na kukalifishwa na sheria ni albulugh, ni kubalighi. Sharti ya tatu ya wale ambao kwamba Ramadhani kwao ni lazima, wa itaqatun, na kuweza. Sawa, mtu aweza kuwa ni Muislamu, aweza kuwa ni mukallaf, lakini je, yuwaweza kufunga? Tufahamiana, yuwaweza kufunga huyu mtu? Kama hawezi kufunga, basi mtu kama huyu haruhusiwi. Tufahamiana, mtu ambaye kwa mfano ni mgonjwa, maradhi gani ambayo mtu hawezi kukaa na njaa? Naam, nasikia wanasema yenyewe ni ulcers. Mtu akishikwa na ulcers, akishikwa na njaa utamwona kama ambaye yuwafa. Tufahamiana, kama huyo hawezi kufunga. Hadhir, hawezi kufanya nini? Hawezi kufunga. Sharti ya nne, wasihatun, na uzima. Wasihatun, na uzima. Vile vile uzima ni kinyume cha maradhi. Mtu akiwa ni mgonjwa bila shaka hataweza kufanya nini? Hawezi kufunga. Pia na yeye yuruhusiwa kula, ile swaumu kwake yeye haiwi ni lazima. Ya mwisho wa iqamatun, kuwa mkazi wa nini? Wa mji. Mtu ambaye ni msafiri, safari ambayo kwamba ni masafatul qasri, safari ambayo kwamba ni marhalataini, mtu huyu saumu kwake yeye haiwi ni lazima, atalipa. Tufahamiana? Hizi ni sharti ngapi? Ni sharti tano za kupasa. Sharti tano za kupasa tumesema twamaanisha yule ambaye amekamilisha masharti haya ni lazima afanye nini? Afunge. Kesho kutwa Ramadhani itaandama. Alhamdulillah, sisi ni Waislamu. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sote hapa ni mukallafina hapa, si ndio? Sote hapa ni mukallafina, tumekalifishwa na sheria, yatulazimu sote tufunge. Sote hapa ni mutwiqina, twaweza kufunga, si ndio? Italazimu tufunge. Sote hapa si wagonjwa, tufahamiana, twaweza, yatulazimu tufunge.
Iqama, kuwa mkazi wa mji. Katika itaka tunaweza tukapiga mfano ili tutofautishe kati ya itaka na siha. Siha ni mtu awe mzima, kuwa mzima ni kinyume cha ugonjwa. Itaka ni mtu awe ni mzima lakini yuwaweza kufunga. Mtu aweza akawa ni mzima, kwa mfano mwanamke ambaye ni mjamzito, mimba si ugonjwa, mimba ni hali ambayo mwanamke hupitia, si maradhi mimba. Au mwanamke ambaye yuwanyonyesha, kunyonyesha ni si ugonjwa, ni hali ambayo mwanamke hupitia. Lakini huyu mwanamke ambaye ni mjamzito, pamoja na kwamba ana afya yake, lakini yuwachelea kwamba akiketi na njaa kile kiumbe kilichoko ndani kitatatizika, atakula. Ingawaje yeye mwenyewe afya yake ni mzima, atafanya nini? Atakula. Au mwanamke ambaye yuwasondesha na kwa bahati mbaya maziwa yake ni kidogo. Wanawake wametofautiana. Kuna wanawake ambao akisondesha maziwa yake ni mengi, alhamdulillah, yamtosha mtoto, na hata kama kuna mwingine, hata kama za pacha pia. Na kuna mwingine maziwa yake ni kidogo, hayamtoshi huyu mtoto wake, ni mpaka mchanganye na maziwa ya nje, maziwa ya madukani haya yamchanganyie, kama ni uji ndiyo mtoto angalau tumbo litamshika. Sasa yeye mwenyewe maziwa yake ni kidogo, kisha akae na njaa kuanzia saa 12, saa 11 mpaka saa 12, atasonga nini mtoto? Na kile chakula anachokula yeye ndicho kinachotengeza maziwa. Akachelea ya kuwa nisipokula mtoto wangu atakosa nini? Maziwa. Sawa, ni itaka. Na hapa kuna tofauti, hapa kuna tofauti, na tofauti hii yawahusu sana wanawake. Mwanamke akiwa ana mimba au akiwa yuwasondesha, Ramadhani ikafika akashindwa kufunga, tutamuuliza, ulishindwa kufunga kwa sababu ya afya yako au ulishindwa kufunga kwa sababu ya mtoto? Naeleweka? Akisema nilishindwa kufunga kwa sababu ya afya yangu, mtoto wangu akinisonda hunivuta mpaka nikasikia kutaharuki, husikia nafa na ni mtiriri kila wakati, atakafanya nini? Ataka kusonda na ile njaa. Kwa hivyo ikiwa mwanamke ameshindwa kufunga kwa sababu ya kujiogopea yeye mwenyewe, si kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya kujiogopea, Ramadhani ikimalizika atalipa tu, atalipa tu basi. Amekula siku ngapi? Amekula siku 5, atalipa siku 5 peke yake. Tufahamiana? Kwa mfano, narejelea tena, kwa mfano, na nawarejelea kwa sababu najua mtakwenda kuulizwa, ni mambo yaulizwa sana na Ramadhani yafika. Kwa mfano, mwanamke ni mjamzito, anavyomsikia mtoto ndani ya tumbo yupiga vizuri, lakini yeye mwenyewe binafsi yuwajisikia kwamba yuko dhaifu, hawezi kuketi na njaa. Huyu tutamwambia ale, lakini kula kwenyewe ni kwa sababu ajiogopea yeye, hamuogopei mtoto. Mwanamke iwasondesha, nimewambia maziwa anao maziwa ya kutosha, lakini yuwachelea, mtoto wangu akinisonda mimi huwa na taharuki, roho yangu huenda mbio, na kumwambia asisonde haiwezekani. Tutamwambia ale, lakini amekula kwa sababu yajiogopea yeye mwenyewe. Ramadhani ikimalizika ankula siku ngapi? Ankula siku 6, atalipa siku 6. Yule ambaye amekula kwa sababu ya kumwogopea mtoto, yule mwanamke ambaye amekula kwa sababu mtoto tumboni labda ni hivi, mtoto wangu sasa mimi nisipokula hatopata maziwa ya kutosha, maziwa ni kidogo. Huyu amekula kwa sababu yake, kwa sababu ya mtoto. Huyu Ramadhani ikimalizika atalipa na atatoa fidia. Tumeeleza tofauti sasa, atalipa na atatoa nini? Fidia. Adaiwa siku ngapi? Adaiwa siku 6. Kila akifunga ile siku akimaliza, na atatoa kibaba kimoja cha chakula, takriban kilo kasorobo, nusu kilo hapo. Lakini kutoa kilo kasorobo kutoka shakani, Kutoa mchele, maanake bora izidi kidogo kuliko kufanya nini? Kuliko kupungua. Kwa hivyo kwa kila siku moja ataitolea na kibaba kimoja cha chakula, tofauti na yule ambaye amekula kwa kujiogopea yeye mwenyewe, yeye atalipa tu, wala hana mambo ya kibaba. Tumeelewa tofauti hizi? Tumalize. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanuhu, nguzo za swaumu, thalathatun, ni tatu. Arkanuhu, nguzo za swaumu, thalathatun, ni tatu. Nguzo tumesema ni zile ambazo kwamba zikikosekana kitu hakiwi. Ya kwanza niyatun, ni kutiania, likulli yaumin, kwa kila siku, fil fardhi, katika saumu ya faradhi. Hii ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza, kila siku hutiliwa nia, na haya ndiyo madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i. Ramadhani kesho kutwa itakuja, kila siku usiku wake ni lazima utie nia kuwa kesho mimi nafunga. Na ndio kuna misikiti kama hapa kwetu Swalihina watu hunuizwa na waitu sauma ghadin an ada min yaumin fardhi shahri Ramadhan, si ndio hivyo? Hadhihi sana, halafu fardhan alayya lillahi ta'ala, Allahu akbar. Au oh, hakuna Allahu akbar. Hii ni ya saumu, sio ni ya swala, si ndio hivyo? Mimi nilifikiri kina Abdul Latif atamaza Allahu akbar, naambia jamaa tofautisheni mamuman. Kwa hivyo swaumu kwa madhhabi yetu ya Shafi'i, uone ile siku tukiuangalia mwezi tukiuona, au tumetangaziwa kwa mwezi umeonekana tayari, siku ile lazima utie nia kwa kesho mimi nafunga. Ile watu kunuizwa ni kwa sababu watu wengi hawajui haya masala. Kwa hivyo watu wanuizwa kama kukumbushwa, si lazima kunuizwa, wala si lazima upige kelele kwamba mtume hakufanya. Watu wasaidiwa, wala ambao hawajui. Wewe mwenyewe wajimakini kwamba wajua. Wallah. Kuna mtu atakwambia lazima baada ya swala useme nawahi tu sauma, si lazima, lakini ni lazima utie nia. Si lazima watu wakinuizwa wewe utie nia. Basi ukatoka huko mwenyewe kwenye pikipiki yako ukatia nia kwamba kesho mimi nafunga. Tufahamiana? Madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i, usipotia nia utailipa hiyo siku. Sasa angalia wewe mwenyewe, madhhabi yetu ya Imam Shafi, usipotia nia usiku kwamba kesho wafunga Ramadhani, hiyo siku utafanya nini? Utailipa, kwa sababu umekosa nguzo. Si tumesoma arkanu swala, unaweza ukaswali bila kurukuu? Naam. Unaweza ukaswali bila kusoma suratul Fatiha, na ukiswali bila kusoma suratul Fatiha swala yako itafanya nini? Haisihi, mbatilika. Basi na hivyo hivyo kwenye swaumu madhhabi yetu, usipotia nia usiku saumu yako itafanya nini? Itabatilika, utafanya imsak, na itakuja mbele masala ya imsak katika sehemu sita ambazo mtu lazima afanye imsak. Utafanya imsak na hiyo siku utailipa. Sasa sisi binadamu tuambiane ni ukweli, hizi nini? Ni binadamu, uweze ukapitikiwa wakati mwingine. Basi ni uzuri, wanazuoni wote madhhabi Imam Shafi wasema ni uzuri Ramadhani ikiandama tu, tia nia ya madhhabi ya Imam Malik. Tia nia madhhabi ya Imam Malik, wao hutia nia siku ya kwanza, nimetia nia kufunga mwezi mzima. Basi ile Ramadhani ikiandama, tia nia kwa madhhabi ya nani? Imam Malik, nimetia nia kufunga mwezi mzima. Kisha urudi kwenye madhhabi yako ya Imam Shafi, kila siku ukitia nia. Siku ukisahau ile madhhabi ya Imam Malik atakusaidia. Mwanifahamu? Lakini ama ujeuri, Imam Malik hukutia, Imam Shafi hukutia, hasa wewe yako ni jeuri hiyo. Dhahir hii yako haina madhehebu, madhhabi yake ni ya Iblisi tu. Hadhri ya shabab. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni hiyo. Ama saumu ya sunna, saumu ya sunna si lazima utie nia usiku. Saumu ya sunna utatia, ni muhimu utie nia kabla zawal. Saumu ya sunna mwenyewe umeamka, umekuja madrasa hapo mbangaiza, hata shilingi hukupata. Ukifika nyumbani saa 5 ukamuuliza mama vipi huko, akwambia jiko hakuna kitu, na kungojea ulete, na wewe ukiangalia hapo hapo ukatia nia, mimi tena ya kufunga dhahir, na somo yako itakuwa nini?
Itaswihi kabla zawal. Ama ya Ramadhani ya faradhi lazima uitie usiku. Ya pili, watarku muftirin, na kuacha chenye kufunguza. Watarku muftirin, na kuacha chenye kufunguza. Dhakiran, hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka. Mukhtaran, hali ya kuwa ni mwenye kuchagua. Ghaira jahilin, asiyokuwa mjinga. Maadhuri, mwenye kupewa udhuru. Nguzo ya pili ya kufunga ni kuacha kula au ni kuacha chochote chenye kufunguza. Kwa mfano kula usile, kunwa usinwe, jimai, tendo la ndoa usifanye. Haya ndio mambo ambayo hufunguza nini? Hufunguza swaumu. Yote hayo na mengineo uyaache. Tena mukhtaran, uyaache dhakiran, hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka. Yani lau utakula kimakusudi, lau utajimai kimakusudi, lau utakunwa kimakusudi, somo yako haiswihi. Lakini ukila kwa bahati mbaya, niliwaambia wakati fulani, umeletewa sinia ya biriani na wewe umfunga ukajisahau mpaka umemeza tonge la mwisho na ile juisi umeteremshia, ndio umekumbuka kwamba umefanya nini? Umefunga. Tufahamiana? Ma qalla minhu wa ma kathura, hazina neno. Almuhimu huo umesahau. Kama umekumbuka huruhusiwi. Tena ghaira jahilin, mtu ambaye si mjinga, maadhurin, yule ambaye kwamba amekula hali ya kwamba amejingikiwa, amekula hali ya kuwa na udhuru, mambo mengine. Sharti ya nguzo ya mwisho, wasaimun, na mwenye kufunga. Yeye ni baada ya kutiania na baada ya kuacha chenye kufunguza. Nguzo ya tatu ni wewe mwenye kufunga uwe uko. Tufahamiana? Ukitia nia, mtu ametia nia lakini hafungi, itakuwa nguzo moja ifanya nini? Inkosekana. Lakini baadhi ya ulamai hii nguzo wasaimun hawakuihesabu. Tumefahamiana? Lakini katika kitabu chetu hapa amehesabu. Naam, kama kuna swali lolote moja mbili, tupate nafasi ya kusoma taalimu. Naam, Said.
Hii nia ya Ramadhani sema ya usiku. Je, usiku kuna kipimo ama usiku wote maadamu
Said auliza, tumesema hii sunna ya Ramadhani ya swaumu ya Ramadhani hutiwa usiku. Je, kuna usiku maalumu au ni usiku wote? Ni usiku wote. Ni usiku, sio usiku maalumu. Almuhimu kabla haujafika ule wakati wa usiishai kuondoka, yani kabla ya kuingia ile alfajru sadiq ile, wewe umetiania. Kwa mfano unaweza ukalala, ukiamka ile saa 10 kula daku ukatiania wakati ule, na itakuwa imeswehe. Tumefahamiana? Shukran. Naam, jembea.
Katika huku kusahau, mimi sikusahau yale mambo mengine kula na nini, lakini nikasahau katika jimaa, kama nimefunga nikamwingilia mke wangu katika mchana wa Ramadhani na yeye hakuniambia. Je, ile somo ya siku ile itakubalika na itakuwa nimeepukana na ile kafara ama nitaingia katika ile kafara?
Lakini usahau kweli? Usahau kweli au wajifanye umesahau? Naam. Na mkeo mbona hakukumbusha? Kama umesahau wasameheka. Kama umesahau, sio kama umejisahauzisha. Dhahir, kama umefanya nini? Umesahau. Nasema kama umejisahauzisha kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani ni tofauti kabisa. Mwezi wa Ramadhani wacha kunwa na wacha kumjimai mkeo, hata kula na kunywa huwa tusahau mchana. Huu ndio ukweli wa mambo. Huwa tufanye nini? Tusahau. Mtu yuko chumbani maji haya, lakini amesahau kwamba haya ni maji. Hayampiti mtu akilini. Lakini kama umesahau kweli wasameheka. Sawa baba. Lakini wakati uko kwenye ile shughuli waendelea, haujamaliza kwenye ile shughuli, ukakumbuka, uniondoke hapo hapo. Lakini ukisema basi ngoja nifikirie wa ila hadratin nabii Sayyidina Muhammad, ya Sitaki maswali mengi leo. Jana tukusoma taalim. Naam Omar. Basi ukafunga.
Kwa maana hiyo lao nitalala ule mchana kisha niache alafu nishushe, basi nikaona kitu nikashusha.
Somo yako haibatuliki. Utaendelea. Somo yako haibatuliki. Una janaba tu lazima uoge, lakini somo haibatuliki. Naam, awadhi.
Tumeambiwa katika hii nia, swala la kutia nia ni lazima utie usiku. Je, hii nia lazima niitamke ama ni lazima
Lazima?
Je, lazima nitamke?
Si lazima kuitamka. Swali la awadhi, je, hii nia lazima aitamke au ni kuitia moyoni? Waniyatu mahalluha alqalb. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.